Jessica, mimi nitafanyaje na familia yangu, tutachanga milioni ngapi? Milioni 3 tutakupa. Nikaambia sawa, hamna shida kama utachanga ukaanzie chochote ufanye maisha yako mwenyewe na mimi nifanye maisha yangu. Nikaambia poa. Aya, sikio kaja kwa pale akaanza kuongea. Milioni 3 imetoka kwenye familia yangu, amechanga ndugu zangu, ushanielewa? Hicho kitu kusema kweli kiliniuma kwa sababu yani hakuwa mwazi kwangu. Na hizo hela kumbuka wamechanga Tanzania, ila yeye akaingiza familia yake kwamba ni
Wanasema kwamba amenunua gari, amenunua kamera hizi za kisasa mpya ofisini pale, ukifika unapiga photoshoot za kwenda, maisha yanakwenda. Watu wazuri wa Sinza wote wako pale kwa ajili ya photoshoot. Kwa kweli hichi kitu kinakuumiza kama binadamu, kama mzazi?
yani kama binadamu, mimi kama mzazi wa Mama Nilsa, yani kiukweli niliumia. Nikasema sasa mbona Simon anafanya kitu hata bila kufanyeje kunishirikisha, hata kama kwa upande, yani hata kama mtu akupendi bwana, kwambia bwana Mama Nilsa kimeendelea 1 2 3, umeona eh? Ila mimi nilishi afu naona yani vitu ambavyo vipo anafanya maendeleo, vitu yani vitu vyake vingi vinaenda kwa maendeleo. Sio kama alivyokuwa mwanzo kipindi kile namjua nini.
Mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mama Nilsa, wengi wanamfahamu kama hivyo. Mwenyewe kwa majina ya darasani anaitwa Jessica. Hivi ni Jessica nani?
Jessica Joseph.
Jessica?
Joseph.
Jessica Joseph. Okay. Mama Nilsa, pole kwanza kwa changamoto zote, make mara mwisho kuonana na wewe ilikuwa ni msibani, tulikuja nyumbani hapa tukafanya interview, nafikiri nilifanya interview na Baba Nilsa Muhimbili, tukaenda kuaga mwili. Nakumbuka siku hiyo tulienda Muhimbili pale nili kanisani, nakumbuka wakati zote tulifanya pale, tukaamka elekea Karatu. Pole kwanza kwa mambo yote mpaka hivi sasa.
Tushapoa.
Okay. Labda watu ungependa kujua mtoto kwa nini kwanza alizikwa Karatu? Tuanzie hapo. Mtoto kwa nini alizikwa Karatu?
Kwa kweli kwenye swala mtoto kuzikwa Karatu, baba yake, yani issue ilikaa hivi. Mtoto kama mtoto akubidi azikwe, halibidi azikwe huku Dar. Kwa sababu sijaolewa, sijafanya chochote, mtoto ni wa kwangu. Sasa baba yake akadanganya vitu. Akasema kwamba yani mimi upande wa wazazi wangu kule wakienda issue itakaa vipi? Yani wanaenda kama akina nani? Akasema Jessica kwetu anatambulika, kashaenda, najua kumbe ni mkwe wao na pia ataolewa kwetu. Kumbe kaa issue ya uongo.
Mtoto akaenda kuzikwa Karatu. Wakati hakuna ndoa yoyote kati yako wewe na Baba Nilsa, ni watu tu ambao mlibarikiwa kupata mtoto, si ndio?
Ndio, mtoto anaenda kuzikwa Karatu, lakini naye hatukufunga ndoa, tukufanya chochote.
Kwa hiyo aliahidi kwamba kila kitu kitakuwa sawa, kwamba wewe tayari ni mke na familia na kutambua, kwa hiyo mkirudi taratibu zingine zitaendelea za kifamilia, si ndio?
Ndio, ndio alichokuwa amekisema.
Lakini baada ya mazishi nini kilitokea?
Vitu vitokee vile ndivyo sivyo.
Wakazungumza kwamba hawahitaji tena kufanya shughuli za kifamilia, labda kualisha mazingira, kufanya mipango ya ndoa na vitu vingine.
Ndoa nini hamna. Na hata yeye pia.
Walikataa.
Na hata yeye pia alisema hawezi kuoa kwamba na mwanamke hivyo. Na familia pia ilisupport iko kitu. Ikasema kwamba mtoto wao bado mdogo, hawezi kuingia kwenye ndoa. Na licha ya hivyo familia yao ilisema haiwezi, yani mimi siwezi nikaolewa kwao.
Okay. Taarifa za kwamba yeye alikuwa na mwanamke mwingine ulikuwa nazo?
Taarifa nilikuja kuwa nazo baada ya mimi kuwa mjamzito, ila kabla sijakuwa mjamzito hakuwahi niambia kama ana mke wala nini.
Huyu mwanamke taarifa ambazo ulikuwa nazo kwamba alikuwa anaishi naye?
Hapana, ni wapenzi, sio kwamba alikuwa anaishi naye, ni mpenzi, yani ile mtu anakuwa tu na mpenzi.
Yeah, okay. Kwa baada ya kuwa mjamzito ukapata taarifa kwamba huyo mtu ana mtu wake mwingine.
Baada ya kuwa mjamzito, nilianza kumwambia nini, baadaye akaniambia Jessica, mimi na mwanamke tena. Isitoshe alinidanganya nakaa naye, lakini akai naye. Na kaa naye, na isitoshe Anafahamika kwetu, sijui ni mke wangu, yani hivyo anaongea vitu ambavyo havieleweki. Nikamwambia sawa. Nikamwambia basi tuachane na hiyo issue ya mke wako. Sasa hivi tudili na mambo ya issue ya nani? Ya mtoto. Akawa anakataa.
Anakataa mtoto.
Eh, alikataa akasema mtoto sio wake, mimba sio yake. Akasema kwamba tena tukapime DNA ili ajulikane kama mtoto ni wa kwake ama ni vipi. Eh.
Kwa hiyo ilifika tu mpaka mka plan kwenda kufanya DNA.
Yeah, yeye ndo aliplan kwenda kufanya DNA na familia yake kwamba
Ana wasiwasi na mtoto.
ana wasiwasi na mtoto kwamba akafanya DNA. Mimi nikamwambia ni sawa kwa kuwa umeamua mwenyewe. Mimi siwezi kufanyaje kukuzuia. Tukawa tuna
Unasema kwamba alikuja baada ya kuhudumia mimba kuja kwa sasa rasmi ilikuwa ni mimba ikiwa na miezi 7, 8, si ndio?
Eh, alikuja mimba kisha kuwa kubwa, yani pale tena hapo kwenyewe amekuja kwa mashaka, sio kwamba ndo kaja ile kwamba mtu anakuwa anaamini. Hapana. Alikuja hivyo. Na hapo yenyewe hata ukimwambia kitu
Anakuwa mkali.
anakutukana. Yaani mambo ni mengi.
Sasa kuna vitu ambavyo watu wengi wanajiuliza. Baada sasa ya mazishi na nini, labda tuambie baada ya mazishi, kwa nini ulisema kwamba unamchukia?
Kwa sababu tu vitu anavyonifanyia yani na yeye alivyo, yani mtu anavyomwangalia afu na yeye hakupaswa kuwa hivyo kwa upande wangu mimi ninavyoona. Ila yeye ndo yupo hivyo na mimi ndo basi ndo yani ndo yupo hivyo yani kiuhalisia basi ndo matendo yake yapo hivyo, ila hakupaswa kuwa hivyo. Kwa sababu mtu tu wa kawaida hivi asiyemjua akimwangalia anamuona ni mkaka fulani hivi ambaye hana hayo mambo. Hata mwenyewe namwambiaga. Yaani kuna vitu tu waga namwambiaga, ambia ni wewe mtu asikujua labda hivi akikuona hivi tu anakwambia kaka yuko vizuri, lakini kwa upande wangu mimi kwa sababu ukiangalia mimi ndo nimezaa naye na isitoshe najua kila kitu chake kinacho, yani najua, namjua. Yani kuna vitu najua kuhusu yeye hivi na hivi, na yeye anajua kuhusu mimi. Hivyo ndio maana nikasema kwamba namchukia, sijui nini hivyo kwa matendo alionifanyia. Japo sikatai kamhudumia mtoto wake kwa wakati ule ambao alijua mwanae ana shida. Lakini tu kuna vitu havikukaa sawa. Hakupaswa kuwa mwongo, yani kwa vitu vingi kutumia njia ya uongo. Alibidi awe mwazi kwa vitu vingi. Unajua mtu pale anapokuambia bwana, mfano mtu anakuambia mimi sitaki kitu fulani, si unajua bwana mtu akwambia uwazi. Akwambia bwana, au mtu kama hakupendi, bwana akwambia bwana mimi sikuhitaji, sikupendi mapema. Kuliko kutumia udanganyifu. Sasa hii njia nyingi anatumia ni za uongo.
Mimi amekulaghai kwamba hivi na vile, alafu dakika za mwisho anakuja na kubadilikia kwamba hakuna movement. Na sisi kilichokukera wewe ni kukuambia kwamba hakuna maendeleo, hamna kitakachoendelea baina yako wewe na yeye baada ya mazishi.
Yaani baada ya mazishi, mimi unajua mimi na Banisa kwanza, yani hata mtoto alivyokuwepo hatukuwa tunaongea sana. Hata mtoto kabla hajafariki.
Mkiongea issue ni mtoto.
Tukiongea issue ni mtoto. Hata mwenyewe ananiambia mimi na mke wangu bwana, wewe ukimaliza kumhudumia mtoto kama utaendelea na shule, kama utatafuta kitu cha kufanya utafanyaje? Utafanya, mtoto akipona utaendelea na maisha yako. Mimi nikamjibu poa kwa sababu kwa mimi siwezi kujibu chochote ukiangalia unamuangalia mtoto. Afu muda mwingi mimi ndo nakuwa na mtoto nini, kwa yani hata nguvu za kwanza kujibizana kisa mapenzi mtu anafanyaje? Unakosa. Ila yeye mara nyingi upande wake ndio uko hivyo. Muda mwingi anawaza mapenzi, anakuambia anachukulia Jessica akimaliza pata atanifanya nini, yani yeye atataka nimuoe, alikuwa anahisi hivyo. Ila mimi sijawahi kumtamkia bwana Simon naomba unioe. Hicho kitu sijawahi. Na mimi toka nina mimba alivyoniambia kwamba Jessica nina mahusiano mengine, sikukataa. Nikamwambia ni mtoto wa kiume unaangalia sehemu mwenyewe unayotaka. Nikamwambia sawa, wewe endelea na mahusiano yako na mimi utafanyaje, utaniacha. Nilimweka wazi.
Pole bwana. Wanaume ndivyo tulivyo. Wengine bwana ni walaghai, kuna wengine wa kweli. Kwa hiyo bwana ndivyo maisha waga yanaenda. Sasa pesa zimechangishwa nyingi sana kwenye mitandao na hela zilikuwa ni nyingi. Kwa hela ambazo alitaja yeye anasema kwamba ni milioni 17 ndio ambazo alizozipata. Kwa hiyo ulivyokuwa karibu naye, kuna wewe kwamba zilikuwa ni milioni 17?
Mimi kwa swala la michango hakuwahi kunishirikisha labda kwenye akaunti zake nini, chochote hakuwahi kunishirikisha. Ila nadhani pesa zikufika milioni, yani zilizidi ya milioni 17.
Ilikuwa ni zaidi ya milioni 17.
Ehe, ni zaidi. Japo mimi yeye hakufanyaje, hakunishirikisha kwa chochote. Kwamba Mama Nilsa hivi na hivi na hivi na hivi. Hapana, maana tulikuwa tuongei kuhusu hayo mambo.
Kwa hiyo hizo milioni 17 ulikuja kuziona mtandaoni baadaye kusema. Ila ashaye kuambia kwamba nilipata milioni 17?
Hapana, hajawahi kuniambia mimi chochote kama akapata milioni 17 ama hivi, yani hajawahi niambia chochote kuhusu mambo hayo. Yani in short kila kitu kilichokuwa kinaendelea mimi hakuwa hanishirikishi, ila familia yake ilikuwa ni kipaumbele kushirikisha.
Hajawahi kuishi.
Ila sio mimi ambaye nilizaa naye.
Okay. Kwa hiyo anasema kwamba zile pesa ziliishia kwenye gharama za mazishi. Sijajua labda wewe kwa jinsi ulivyoangalia msiba ulivyoendeshwa, uliona kweli thamani ya pesa aliyohitaji inaweza kweli ilishia kwenye mazishi?
Hapana. Japo yeye amesema kwa upande wake ziliishia kwenye mazishi, lakini mimi 100% naamini hazijaishia kwenye mazishi.
Wewe kama mzazi hicho kitu kinakuumiza?
Kiliniumiza kwa sababu ukiangalia mimi na tumezaa, afu ukiangalia mimi ndo nimebeba mtoto miezi 9, nimetembea na mimba, yeye yupo kwake Sinza ana enjoy maisha. Ukimpigia simu anakwambia bwana usinipigie simu, mtoto mwenyewe sio wangu, mtoto kafanya DNA. Hivyo kwa sababu hata tulivyokuwa tumetengana hamna alichonifanyia labda kusema mimi nitafaidika na kitu fulani. Ila yeye upande wake mwenyewe vitu vyake vinafanyaje? Vinaenda. Ndio hicho kitu ambacho kiniumiza. Afu isitoshe pia mimi nilikubaliana na yote kwa sababu mimi nilikuwa sio mtu wa watu sana, ni kujulikana kwa watu ambao wanaweza kanisaidia ama hivi na hivi. Ila yeye upande wake wengi wanamsaidia kwa sababu alikupo, yani anajulikana, si nani J1 nini. Alafu na kitu kingine aliamini mimi siwezi kupata msaada kwa aina yoyote.
Yoyote.
Ndio kitu ambacho aliamini kwamba Mama Nilsa hawezi kufanya chochote, na kitu kingine alichoamini, aliamini Mama Nilsa hawezi kuongea chochote mbele ya kamera.
Okay. Anasema kwamba alikugia milioni 3 ukaanzie maisha. Ni kweli?
Milioni 3 nakumbuka kipindi tupo kwao kabla tujatoka. Aliniambia kwamba kipindi tupo kwao kwamba Jessica family kwanza kabla ya kuwa kwao nipo kule kabla, yani nipo kule kabla sijaondoka. Akaniambia Jessica, mimi nitafanyaje na familia yangu tutachanga milioni ngapi? Milioni 3 tutakupa. Nikaambia sawa, hamna shida kama utachanga ukaanzie chochote ufanye maisha yako mwenyewe na mimi nifanye maisha yangu. Nikaambia poa. Aya, sikio kaja kwa pale akaanza kuongea. Milioni 3 imetoka kwenye familia yangu, amechanga ndugu zangu. Ushanielewa? Hicho kitu kusema kweli kiliniuma kwa sababu yani hakuwa mwazi kwangu. Na hizo hela kumbuka wamechanga Tanzania, ila yeye akaingiza familia yake kwamba ni wazazi wake, ndugu zake. Ushaona hicho kitu kiliniumiza.
Kama mzazi.
Kiliniumiza, nikamwambia hivi kwa nini Baba Nilsa anatumia udhaifu huu kuongea? Yaani hataki mimi nijue issues zinazoendelea. Nikaambia poa, hamna shida.
Hiyo milioni 3 wewe ulipokea?
Kweli hiyo milioni 3 alituma kwenye akaunti ya mama, akamtumia. Na mama naye ana maisha, ana mambo yake ya kufanya. Mimi kabla ya kutuma nikaambia mama, nilimwambia mimi upande wangu, mimi milioni 3 kama utatumia wewe fanyeje? Tumia, ila mimi kwa upande wangu sijaridhika kwa vitu vinavyoendelea. Wewe kama utatumia kama mzazi, kwa sababu na ukiangalia ndio mtu ambaye upo karibu, uliacha kazi zako hivi ukaja.
Gharama za mimba, kula, nini, vitu vya hapa na pale, nasikia mpaka vifaa vya kujifungulia mama ndo alitoa. Kanga sijui nini, vitu vidogo vidogo vyote mama ndo alitoa. Kwa hiyo ile milioni 3 ni kama iliishia kwa mama.
Yaani kwa upande wangu ukiangalia mama ndo kafanya kila kitu kwangu. Mimi kama mimi mtoto wa kike, kaambia mamangu hiyo hela chukua itakufuta machozi kwa uliponihangaikia. Nikaambia tu hivyo chukua. Akaniambia sawa kama umeamua hivyo. Mimi nikaambia hamna shida mama chukua, mimi nitatafuta hata kazi nifanyeje? Nifanye. Na hiyo kwenye process ya kazi pia nilikuwa nimepata. Ndio bado nilikuwa naendelea kuifuatilia na nikaa nimepata, nikaambia utatumia, mimi maisha mengine yatafanyaje? Yataendelea.
Lakini sasa kwenye issue hiyo ya kukupatia pesa milioni 3, kwa nini unahisi Watanzania wengi wamekataa, wameona ni hela ndogo kwa milioni 17? Unaona watu wengi wanasema milioni 3 kwenye milioni 17, mbona kama watu wakasema hiyo milioni 17 hiyo ndio ulosema. Kwa milioni 3 kumpa mwenzio mbona ni ndogo? Unahisi kwa nini watu wamefikiria hivyo?
Kwa mtazamo wao tu wenyewe wameona hivyo. Hiyo wameona kwamba labda ni ndogo, yani ni ndogo nini. Unajua kila mtu ana mtazamo wake.
Kwa anachokifikia haraka haraka. Ndio kitu ambacho kipo hapo. Mtoto anaona mbona huyu kama kamnyanyapaa mwenzie, afu kiangalia huyu ndio aliyobeba mimba miezi 9, huyu kafanya hivi.
Wanasema kwamba amenunua gari. Amenunua gari, amenunua kamera hizi za kisasa mpya ofisini pale, ukifika unapiga photoshoot za kwenda. Maisha yanakwenda. Watoto wazuri wa Sinza wote wako pale kwa ajili ya photoshoot. Kwa kweli hichi kitu kinakuumiza kama binadamu, mzazi.
Kama Mimi kama mzazi wa Mama Nilsa, yani kiukweli niliumia. Nikasema sasa mbona Simon anafanya kitu hata bila kufanyeje kunishirikisha, hata kama kwa upande, yani hata kama mtu akupendi bwana, kwambia bwana Mama Nilsa kimeendelea 1 2 3, umeona eh? Ila mimi nilishi afu naona yani vitu ambavyo vipo anafanya maendeleo, vitu yani vitu vyake vingi vinaenda kwa maendeleo. Sio kama alivyokuwa mwanzo kipindi kile namjua nini yani kuna sehemu
vitu vimebadilika baada ya msiba.
Yani kuna sehemu tu kabadilika
haraka haraka, mara ana gari, mara kamera mpya, mara ofisi imeboreshwa, sasa hivi kasogea Sinza, katoka Tandale.
Ehe, vitu vinakuwa vinafanyaje? Vinaendelea. Nikaambia sawa, mimi naishia kuona, ila yeye anaamini mimi sijui, kusojua kwa sababu mimi sio mfuatiliaji wa vitu vyake.
Kwa hiyo wewe kitu ulichokiona macho yako amefanya ni ofisi kuiboresha, kununua kamera pamoja na gari. Vitu vingi ambavyo kwake yeye binafsi vingine huvijui. So ukijaribu kuangalia kwa mazingira ni kwa mtu mwingine, kwa wewe kama mzazi unaona kama inakuumiza kuona kama nguvu niliyotumia, unaona kama wanufaika ni wachache, si ndio?
Iliniumiza kiukweli, ila hivyo kwa sababu sasa mtu kumwambia, hata yeye pia mimi nikimwambia hawezi akanisikiliza. Kimwambia mwenzako ana majibu mabaya yule, akikujibu jibu na kaa anasema bwana nyamaze. Anakujibu vibaya kiasi cha kwamba unajiuliza hivi nishaye kumkosea wapi? Wakati wewe kiangalia mimi nimemheshimisha, kaitwa baba, kajulikana zaidi na zaidi, na kupitia huyo mtoto naamini kuna kazi zingine kasaini nini, yani kuna vitu tu vingi kafanya, naamini kupitia huyo mtoto ambaye ni kwa, na mtoto ni wa kwangu mimi ambaye nimembeba, na huyo mtoto ndo kamheshimisha vitu vingi, na huyo mtoto ambaye alikuwa amemkataa, ila amekuja kwake kama baraka. Ila yeye mwenyewe ndo akashindwa jinsi ya kuitumia hiyo baraka ambayo ilikuja kwake.
Da, kwa hiyo juzi nimeona jana akaandika barua ndefu kuomba msamaha na nini, baba bora. Naona wewe ulimkataa ukasema kwamba sio baba bora. Na ukasema kwamba watu wanamuona kwenye picha kwamba yeye ni baba bora ila hana ubora wowote. Ile yako unaweza ukaivunja ama unataka kutaka utuambie nini? Kwa nini unasema kwamba yeye unahisi sio baba bora au kwa yale ambayo yaliyotokea?
Mimi nahisi sio kwa baba bora kwa sababu unajua mimi naamini baba bora anaanzia kuanzia toka ukiangalia kuna mimba
nyumbani kwake. Wenyewe wanasema, wazungu wanasema charity begin at home. Sana inaanzia nyumbani.
Ila kwa mimi upande wangu iko kitu kilikaa tofauti. Ila kwa watu wasiomjua wengi walichukulia hivyo. Yaani kwa watu wa pembeni hivyo walichukulia hivyo. Ah, baba Nilsa. Na mimi hata kuna wadada walitamani. Natamani nipate mwanaume kama baba Nilsa. Na hivyo vitu mimi nimekutana navyo vingi nikitembea sehemu. Wenyewe dada mpate mwanaume ambaye tamani na mimi nifanyaje? Nipate. Kumbe hajui vitu ambavyo vipo nyuma ya pazia, umeona eh? Hajui kinachoendelea juu ya mimi na yule. Ila kwa upande wangu mimi hakuwa baba bora, japo alimsaidia mtoto wake kwa wakati ule, lakini kwa upande wangu mimi hakuwa baba bora. Ila kama angekuwa ni baba bora, naamini toka namshirikisha nina mimba, asingekuwa mtu wa kujibu vibaya. Asingekuwa mtu wa kusema labda Jessica katoe hiyo mimba labda hivi, mimba ya miezi 6 mtu anakuambia ukatoe. Sasa alikuwa ananitakia nini mimi? Ananitakia nife sijui. Kwa hiyo baba bora sikuamini
Hebu shika mic. Watu wanasema kwamba alijitokeza baada ya kuona michango nini ndio akatokea. Hiyo unaweza kusemaje? Ina mic nini?
Alijitokeza baada ya yani alijitokeza baada ya ile kuona mtoto anaumwa, afu pia nadhani aliamini mtoto atafariki, maana hata hiyo kauli aliniambiaga mimi nijua mtoto atafika mbali. Ndio akaona afanyaje apitie kutumia michango, angaze michango sijui nini.
Kauli ashakwambia kama ashakwambia kwamba mtoto hahisi kama anaweza akafika mbali.
Aliniambia.
Yeye alikwambia mkiwa hospitali au mkiwa hapa?
So hapa na hospitali, hiyo kauli aliongea tukiwa ofisini kwake. Ofisini kwake na kwao baada ya mtoto kufariki wakati tupo kwao.
Baada ya mtoto kufariki, nakwambia mimi nilijua mtoto hawezi kupona.
Aliongea kabla na baada ya mtoto kufariki.
Alisema hiyo kauli. Kikweli kama wewe binafsi ulipokeaje hii kauli?
Kwa mara ya kwanza niliumia kwa sababu nilikuwa yule mtoto, yani nilisema unajua yule mtoto anampambania mwanawe. Afu akaongea hivyo, ila mimi nikachukulia labda kama matani. Yani sikuchukulia serious kwa mara ya kwanza.
Serious huo.
Ila kwa mara ya pili baada ya mtoto kufariki nikachukulia serious. Alivyokuwa amesema mimi nilijua tu mtoto atafariki.
Pole sana. Sasa nisikia watu wale waliompa tuzo ya Baba Bora waliwatafuta mkaitwa kwa ajili ya kuweka mambo sawa baada ya ile issue ya Jumapili kuzungumza na Maimartha. Kwa hiyo watu wa Baba Bora wakawaambia nini?
Walimuita mimi na yeye tukakutana pale, akaulizwa, akasema asamehewe, nini nini, akaongea vitu ambavyo
Sasa yeye amekosea nini? Alichokosea. Kosea kulaghai kwa maana hivyo.
Yaani alichokosea yeye labda yani vitu yani aliniacha, yani baada ya hapo yakaendelea
Waacha. Baada ya mazishi. Ile tuzo ya Baba Bora inakuwa haina nguvu.
yaka maisha yake. Alivyokuwa maisha yake akawa anafanya vitu vyake mwenyewe, ni mara nyingi alikuwa unajua yeye anafanya kazi kila siku naona nini. Mimi nipo nyumbani nimekaa, naamka asubuhi nakaa tu nyumbani. Nakaomba msamaha, akasema kwamba nataka aseme kitu gani labda nifanyeje, nimfungulie.
Wewe ukasema unataka nini?
Ila kabla ya yote, mara kwanza kabisa nilimfuata nikamwambia mimi nahitaji pesa nifanye maisha yangu mwenyewe, afu wewe upite hivi na mimi nifanyaje?
Nipite.
Kwa sababu alitamka kwamba Jessica sikutaki, imeshaniambia na sio mara moja. Jessica mimi sitaki kuwa na wewe, mimi na mwanamke wangu, si hivi na yani vitu vingi anaongea kuhusu mwanamke wake. Nikamwambia hamna shida, kama na mwanamke wako mimi siwezi kukukatalia. Na kitu kilichokuwa kinaendelea hapo. Nikamwambia kama na mwanamke wako hamna shida, ila baada hapo akakataa, akaniambia labda nikufungulie biashara, na mimi ndo pale nikamwambia kama ni biashara basi unifungulie duka ambao la nguo ambao mimi nitakuwa nafanya, yani ukishanifanyia hivyo vitu vyote utaendelea na maisha yako na mimi nitafanyaje? Nitaendelea na maisha yangu. Akasema hamna shida, ndo pale tukawa tumeita akaandikisha, yani kwa kusaini kwa kupitia maandishi, maana ni muongo muongo. Hayo unashtuka mapema.
Bora muandikishane kwenye maandishi kabisa.
Maana yule mimi kwa upande wangu mwenzangu akiniambia mimi kwa upande wangu hamna ninachomwamini yule kaka, hana asilimia hata moja kwangu.
Muamini.
Namchukulia tu ni baba wako. Yaani sasa hivi lakini asilimia kumwamini. Kwa sababu unajua mtu anamwangalia matukio yake anakufanyia afu uweze kumwamini haraka haraka hivi.
Da, pole sana. Pole sana. Sasa wewe kama wewe sasa, wewe unahitaji upate shilingi ngapi ambayo ungependa wewe uipate ili kwa ajili ya kuanza maisha yako mapya? Kwa mujibu unavyoangalia mwenzako anafanya hivi, mara kanunua gari, kaingia shopping, umeona anunua kamera za bei mbaya na nini. He?
Kwa kuwa amesema ananifungulia duka. Kama afungue ile duka akimaliza nikabidhi hata milioni 3.
Milioni 3 na duka.
Niendelee na maisha yangu mengine ambayo mimi nitakuwa sana najiendeleza mwenyewe, jinsi ya kufanya hiyo biashara hivi na hivi, na mimi nijipatie riziki, na mimi nitoke nyumbani, sio nisiwe mtu wa kukaa nyumbani, maana nimekaa nyumbani sana. Ukiangalia nimekaa tangu nina mimba, nimejifungua hospitali.
Umekaa nyumbani tangu mimba, kujifungua, mara uende hospitali.
Kwanza mimi toka nimezaa ni hospitali. Nimetoka hospitalini, nimekaa kule kwenye misiba misiba huko kwao hivi 40, nimerudi pia nimekuja nimejikuta nakaa nyumbani, sielewi cha kufanya. Yaani niko nakaa nyumbani, siko sawa.
Sasa kama muda gani sasa umepita tangu mimba mpaka leo, kuna muda uliokaa tuseme
Ni muda. Tuangalie.
miaka 2 inafika? Mwaka na zaidi.
Mwaka na zaidi, sio miwili. Mwaka na zaidi. Maana nimekaa nyumbani toka 2025, nimekaa sana nyumbani.
Pole sana.
Ukiangalia unajua kwa mimi naamini kwa matatizo sasa ametukuta ametokea, ukimaliza hapo bora upate kitu cha kufanya, unajishikisha, unapata hela na wewe unaendeleza maisha yako mengine. Huwezi ukakaa unamtegemea mzazi muda wote. Mimi ni mtoto wa kike, siwezi nikaa naambia mamangu bwana, mama na shida kitu fulani kitu fulani, mimi siwezi.
Inaumiza.
Inaumiza, sema ndio hivyo utafanyeje? Nilikuwa tunakaa nyumbani hivi. Nafikiria nitafanya nini kwa muda huu. Sina, naweza nikamtafuta, natamani nimwambie kitu fulani lakini nashindwa.
Wewe unachokitaka ni akupe angalau chochote kitu cha kufuta machozi.
Ehe, kama hapo kasema nifungulia duka afanige na kama hivyo milioni 3 afu akimaliza mimi nimelizia.
Aendelee na maisha yake.
Ehe, mimi sio kwamba labda namng'ang'ania, sijui kama anavyosema, kama ile mjibu wake alivyojua akasema kwamba Mama Nilsa alikuwa mchepuko.
Hiyo kitu imekuumiza sana.
Hiyo kitu imeniumiza sana ni uzalishaji. Aina kuniambia mimi ni mchepuko, afu akiuliza na wengine ananiambia Jessica ni mpenzi wangu.
Unajua kwa hapo kwa mimi upande wangu inaniumiza. Kwa nini ananifanyia hivyo wakati mimi na yeye tulikubaliana sisi tulikuwa tunalea mtoto, maisha mengine yanafanyaje? Yanaendelea. Ilibidi apaswe, hakupaswa kuongea kwenye mitandao kwamba alikuwa mchepuko. Alafu kitu kingine naamini hakuwa na mke, kwa hiyo haiwezekani kusema kwamba alikuwa sio mchepuko. Unajua mtu ambaye anaweza kusema hivyo, mtu mwenye mke ambaye ameoa. Kwa upande wangu naamini iko kitu, ila yeye akasema hivyo wakati hajaoa, hana chochote. Wapo tu kwenye mahusiano, wana enjoy na mwanamke wake hivyo. Alafu na mimi sijawahi kumfuatilia, sijui. Na hilo analijua. Sijawahi kumfuatilia na sijawahi kuongea kibaya kuhusu yeye na mwanamke wake. Mimi alikuwa akiniambia na mtikia, ambia hamna shida. Hivyo.
Okay. Sawa. Ngoja tu. Kuna taarifa ambazo wakati mnaanza kuchangisha, Baba Nilsa alikuwa anasema kwamba wewe ni mke wake kasoro ndoa.
Hapana.
Taarifa akawa anajaribu kuaminisha watu kwamba wewe ni mke wake kasoro ndoa, kwa maana ni watu ambao mpo kwenye mahusiano muda mrefu na mmebarikiwa kupata mtoto, changamoto imetokea kama hii. Lakini inavyoonekana kama baada ya mazishi, kabla ya mazishi alikuwa ni mtu mwingine, baada ya mazishi akabadilika kama mtu mwingine.
Hapana.
Unahisi kuna influence ya watu ambao wako nyuma yake wanajaribu kumcontrol, so yeye ambao unamjua? Unaamini?
Naamini ndio. Afu pia mimi na yeye kama alivyotamka mujibu wake, anasema kwamba mara, ila nakumbuka mara ya kwanza alikuwa anafanya interview, kiulizo alikuwa anadai mimi ni mke wake. Ila hiyo kitu nakanusha, hapana, alikosea. Mimi sio mke wake hivi, japo tulikuwaga tuna mahusiano, ila tulikuwa na mahusiano ya kusema baba mke na mume. Na mtoto ilitokea tukapata mtoto, tukawa tunalea mtoto. Hicho kitu alikosea, alinitangaza kwenye mitandao kama mimi ni mke wake. Ni kitu ambacho alikosea kuweka wazi. Bora angesema mimi na Manesa tumezaa, ushaona? Angekuwa Alidanganya jamii yenyewe.
Alikudanganya. Ukaamini kwamba kweli mimi ni mke wake kasoro ndoa. Kumbe alikuwa na ajenda yake nyingine.
Ehe, hiyo kitu alikosea, ila mimi na yeye hapana. Na hata pale wakati alivyokuwa anahojiwa anaongea, mimi na yeye tuko tupo, yaani kabisa hatukuwaga. Mimi na tuongeage. Hatunaga story. Hata tukikutana hivi. Mambo poa, hivyo tuna story aina yoyote.
Unahisi ukaribu ulikufa wapi?
Baada ya kuwa na mimba.
Ah, baada ya kuwa na mimba.
Baada ya kuwa na mimba ni kila kitu kilibadilika. Ila kabla ya mimba
Alikuwa anataka mimba itolewe. Na akana lazimisha kwamba ifanyike DNA. DNA haiwezi kufanyika wakati mimba inaendelea. Si lazima mpaka mtu ajifungue.
Wakati nina mimba. Nadhani inaweza.
Kwa nini hamkwenda kufanya DNA?
Yeye mwenyewe na familia yake sijui aliwaza nini mwenyewe baada ya hapo, ila asilimia kubwa alipendekeza kwa kitu sana. Tukafanya DNA tujue mtoto wa nani ndo nianze kuhudumia, ila bila sivyo siwezi nikakuhudumia.
Okay, kumbe ndo maana alikaa kimya. Baada ya mimi nimekuja kwenye msiba hapa, aliniambia kwamba mtoto alifanana na yeye. Alikiri hilo.
Ndio mtoto mwenyewe na Mungu alikuwa ajabu sasa.
Wewe unajua rangi yako ni mweusi, ile mtoto akatoka white, pe. Mtoto akatoka mweupe balaa, mzungu sio mzungu, Mwarabu sio Mwarabu. Kwa DNA iliishia pale.
DNA iliishia baada Baada mtoto kuzaliwa.
DNA iliishia pale.
Yaani Mungu alikuwa ajabu yule mtoto kusema kweli alifanana mpaka miguu. Yaani ukimwangalia miguu na yeye, yaani hadi miguu ile wamefanana. Kwa hiyo DNA iliishia pale. Mimi nikamuuliza ulimkataa mwanao, saa nyingine atakute kwa yale mateso niliyopitia hivi ndio maana mtoto akazaliwa labda anaumwa. Nikamwambia changamoto nilizokuwa napitia labda ile kulia. Mimi nilikuwa nalia sana kwa sababu nikiangalia Simon alikuwa ni mtu ambaye sio kama alikuwa anashindwa kunisaidia kwa muda ule. Uwezo huo ulikuwa asilimia 100. Mimi kuna siku nilimwambia hata kama basi una mwanamke wako jaribu kujali mtoto niliombeba tumboni, na mimi kila siku nakupigia kelele na kwamba mtoto ni wa kwako. Kumbuka mwanamke ndo anayekuwa mkweli. Mpaka mtu anakufuata. Mimi ningekuwa ni drama kwako. Ni hivyo nikatalia mimba na miezi 2 ningeondoka, ila kumbuka mimi narudi kila siku kwako na kwambia Simon hivi kiangalia mimba ni kubwa. Kwa mtu mwenye drama mimba ikisha akiona umemkataa na kuacha na wewe. Na Mungu alikuwa ajabu, mtoto namzaa. Kafanana baba yake, kafanana kwao, familia yao weupe, sura, rangi, yani kila kitu kafanana kwao. Kafanana baba yake nini.
DNA iliisha pale.
DNA iliishia pale.
Yeah. Na ise changamoto zilikuwa nyingi sana. Kwa hiyo unachoweza kuwashauri labda na baada ya kujifungua Harakati za kumtibia mtoto mpaka kufariki, mazishi, na mvorudi nyumbani, ndio changamoto ikaanzia hapo. Unaweza kwa kitu gani ambacho unaweza kuzungumza kwa Watanzania ambacho unahisi unahitaji kama msaada?
Kama msaada. Aha. Sijaelewa, rudia swali.
Kitu gani ungependa ufanyiwe kama kipindi kile ulivyofanyiwa kuhusu issue ya mtoto wa matibabu? Nini sasa hivi wewe shauku yako kubwa?
Mimi shauku yangu kubwa ni kitu ambacho nilikuwa nakipigania. Nipate tu yani mwenye kitu cha kufanya mwenyewe nifanye, yani kwenye upande wangu maisha yangu yafanyaje? Maisha mengine yani na tuseme ni yule mtu ambaye ulifeli mwanzoni, kwa hiyo umeinuka hivyo unaanza upya. Ni kitu ambacho mimi nakipigania sana kwa sasa hivi. Kwa sababu ukiangalia kwa umri wangu mimi bado ni mdogo. Ukiangalia kwa umri wangu, Kwa hiyo kuna vitu bado inabidi niendeleze. Alafu kwa sasa hivi mimi siwezi kuolewa, sijui hivi, Kwenye swala la kuolewa mimi upande wangu hapana, kwa sababu nimejifunza vingi. Alafu pia siwezi nikasema baba niolewe kwa sasa hivi, hapana, mimi bado mdogo ukiangalia.
Okay. Sawa sawa. Basi poa Mama Nilsa. Mimi nafikiri nashukuru. Tutakutana wakati mwingine.
Sawa.